Jumanne alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 30. Jumanne alibahatika kuoa mke wake ajulikanaye kwa jina la Razia. Razia alikuwa ni binti mrembo sana, lakini ni binti mwenye misimamo sana ya kimaisha. Maisha ya Jumanne na Razia yalikuwa ni maisha ya kunjunga-njunga, yaani ohe ahe. Maisha yao yalikuwa ni magumu sana. Razia alikuwa akikaanga miogo, na vivyo hivyo Jumanne alikuwa akimsaidia Razia katika kazi yao hiyo walioichagua yeye na mume wake. Wakati wakiamka asubuhi, mara nyingi Razia huandaa jiko na kuandaa vikaangio kwa ajili ya kukaanga miogo hiyo. Lakini Jumanne huamka na kuelekea sokoni katika kupambana na kupata miogo hiyo kwa ajili ya biashara. Hawakuwa na mtaji wa kutosha, kwani mtaji wao ulikuwa ni kiasi cha shilingi 20,000 tu. Hivyo hata faida yao haikuwa kubwa kiasi hicho. Walikuwa wakati mwingine wakipata shilingi 5,000 ama shilingi 4,500, na hata wakati mwingine wakikutana na miogo micherema basi hupata hata shilingi 2,000 faida. Maisha yalikuwa hivyo baina ya J4 na mke wake Razia. Lakini Razia alikuwa ni mwanamke mwenye misimamo mizuri sana. Juu ya yote hayo, maisha yake kuwa magumu hayakumfanya achepuke na wala kutetereka katika ndoa yake. Razia alikuwa na mawazo mazuri na kumshauri mume wake Jumanne. Siku moja walifanya biashara na wakafanikiwa kupata faida zao ambazo waliziweka zilifikia takribani kama shilingi 150,000 hivi. Basi wakati wako chumbani, Razia alimwambia mume wake Jumanne, akamwambia, unajua mume wangu J4, haya maisha tunaoishi ni magumu sana. Laiti kama wewe ungekuwa na kazi na mimi ningekuwa na kazi hii hii ambayo tunaendelea nayo, ingekuwa ni rahisi tukachanganya kipato cha kwako na cha kwangu, tukafanya maendeleo makubwa na hata kupata vyumba viwili kwa ajili ya maisha yetu. Lakini mimi nimepata wazo mume wangu. Nimepata wazo moja. Hii faida ambayo tunaipata, naona bora tucheze mchezo ama vikoba, almradi nikutafutie wewe kitu chochote cha kusomea, ili mradi nawe utafute kazi. Jumanne akamwambia, unachosema mke wangu ni kweli kabisa. Kwanza nakushukuru sana mke wangu, una mawazo mazuri, mawazo ambayo siwezi kuyapata kwa mtu yoyote isipokuwa wewe mke wangu. Mimi bwana, zamani nilikuwa najua kuendesha gari. Nilishawahi kujifunza gari, nadhani sijawahi kukwambia hata siku moja mke wangu. Hivyo unaonaje tukameki hiyo pesa ukanitafutia mimi leseni, nikaenda nikasoma NIT pale, nikishamaliza basi nitafute kazi. Razia akamwambia, sawa mume wangu, katika hilo ni jambo jema sana, kwani ukipata wewe kazi na mimi nikaendelea kukaanga miogo hapa, maisha yanakwenda vizuri tu mume wangu. Na halafu natamani tupate kwetu, haya maisha ya kupanga mpaka lini? Basi mazungumzo yao baina ya Jumanne pamoja na mkewe Razia yalikuwa kama hivyo, na walikuwa wakipendana sana. Siku moja ilikuwa ni siku ya Jumatatu tulivu sana. Jumatatu hiyo ilikuwa imenyesha mvua nyingi sana kiasi kwamba hawakuweza kuamka na kwenda kufuatilia miogo kwa ajili ya kukaanga.
Hivyo walikuwa wamebaki ndani na mtoto wao ajulikanaye kwa jina la Musa alikuwa amekwisha anza nasari, hivyo alikuwa ameelekea huko shuleni. Razia alibaki na mumewe kipenzi Jumanne. Wakati huo wapo kitandani wanapeana mawazo. Kutokana nje kulikuwa na mvua kubwa, hivyo siku hiyo walishindwa kukaanga miogo hiyo. Basi maisha yao yalikuwa hivyo, wakaanza kushauriana. Jumanne alimwambia Razia, Razia, nakupenda sana mpenzi wangu, nakupenda sana mke wangu, kwani katika maisha yangu haitokuja kutokea mimi kukusaliti wewe hata siku moja, kwa sababu ni mke ambaye unanivumilia kwa magumu, unaishi maisha tuliyokuwa nayo, na ni mwanamke mzuri sana wewe, lakini haujashawishika na chochote na umeridhika na maisha yangu. Hivyo sito kuja kufanya hata siku moja kukusaliti na wala kukudharau kama mke wangu. Na kikubwa naomba sana Mungu atujalie nipate kazi nzuri. Nikipata kazi nzuri nadhani tutafanya mambo mengi sana, wala usijali mke wangu. Maneno hayo alizungumza Jumanne huku akimwelekea mkewe Razia na kumwangalia kwa mahaba na kwa mapenzi zaidi. Razia akamwambia, sawa mume wangu, nimekusikia, nami nakuahidi sitokuja kukusaliti na sitokuja kuachana na wewe, na ikitokea nimeachana na wewe, yaani kuchepuka, basi siku hiyo naona Mungu aniangamize papo hapo. Jumanne akamwambia, we Razia, ni kweli mpenzi wangu unaoyasema? Razia akasema, sisemi kutoka mdomoni, bali nasema na maanisha na yanatoka ndani ya moyo wangu. Wote wawili walipeana maneno ya mahaba mazuri na maneno yenye kutia faraja ya moyo baina ya Jumanne na Razia. Basi siku ile ikapita, mtoto wao akarudi kutoka nasari, akarudi mpaka nyumbani pale, hivyo wakamwandalia chai akanywa na wakampeleka tuition huko kwa ajili ya masomo ya nasari ya ziada. Basi maisha yao yalikuwa hivyo. Siku zikapita, wakaendelea na biashara zao za kuuza miogo. Siku moja Razia akapata wazo zuri, akamwambia Jumanne, uliniambia umeshawahi kuwa dereva, ulishawahi kuendesha gari. Basi mimi naomba tuchange change pesa ili hii pesa hii itusaidie zaidi, upate leseni, uende NIT usome, na ili upambane nawe upate kazi. Jumanne akamwambia basi hakuna shaka. Wakafanya kazi takribani mwezi mmoja hivi na wakameki ndani wakapata 150,000. Walijitahidi kila siku ya Mungu walikuwa wakiweka 5,000. Hivyo Razia akamuita mume wake na kumwambia, mume wangu, pesa ni hii sasa, na kuomba ufuatilie mambo ya leseni na kisha tuanze kupambana kwa ajili ya kupata hiyo pesa ya kwenda kusoma NIT. Jumanne alimkubali sana mke wake na mawazo aliyokuwa nayo. Akamwambia, sawa mke wangu, ngoja nifuatilie. Basi wakati huo Razia anapambana kukaanga miogo na Jumanne naye anamsaidia, lakini akaanza kupanga safari za kwenda kufuatilia leseni. Basi Jumanne asubuhi anapoamka anakwenda kumchukulia miogo na kumbwagia Razia, anaendelea kuuza, yeye anakwenda kupambana ili apate leseni. Maisha yao yalikwenda hivyo. Basi Jumanne baada ya kama ya wiki moja hivi akafanikiwa kupata leseni yake. Hivyo wakaendelea na biashara kupambana, alimradi wapate pesa ya kwenda kusoma NIT. Jumanne. Razia akapambana sana na mumewe huyo, akikanga miogo na kumeki kwa hali zote, kwa shida na raha, jua na mvua, kuhakikisha kwamba mume wake anafanikisha lile walilolikusudia.
Maisha yakaenda hivyo na mapenzi yalikuwa moto moto katika hali yao ya umaskini. Basi walivyopambana kama miezi miwili hivi wakapata shilingi 300,000, ndipo Razia akampa mume wake Jumanne ili mradi apate kwenda kusomea na kupata vyeti vya udereva ili maisha yao yabadilike. Mwenendo wao ulikuwa mzuri na walikuwa wakishirikiana sana kwa pamoja. Basi maisha yao yakawa hivyo. Jumanne akawa akidamka asubuhi anakwenda kuchukua miogo na kumbwagia mkewe Razia, na Razia kuendelea kumwandaa mtoto kwenda nasari, baadaye kuendelea kukaanga miogo. Razia alikuwa akipambana kwa kweli na moto huo kuhakikisha anakaanga miogo na kufanikisha malengo yao ili waondokane na nyumba za kupanga na waondokane na matatizo ya kimaisha kiujumla. Maisha yalikuwa hivyo. Jumanne akaelekea mpaka chuo cha usafirishaji kwa ajili ya masomo zaidi. Basi Jumanne akasoma huko na bahati nzuri akafaulu vizuri, akapata daraja A na leseni yake ikawa ni nzuri kabisa. Hivyo Jumanne sasa ameshapata cheti kizuri cha NIT na leseni nzuri kabisa. Amerudi nyumbani na kumwonyesha mke wake jinsi gani alivyofaulu. Razia alifurahi sana na kusema Mungu ni mwema, kwani kila jambo utakapotia nia ndipo Mungu atakapolifikisha. Basi maisha yao yakaanza hivyo. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, ni kuombe jambo moja tu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Basi maisha yakaendelea hivyo. Jumanne kama ilivyo kawaida yake, anapoamka asubuhi huelekea sokoni kununua miogo na kumkabidhi mkewe Radhia, na baadaye yeye huendelea kwenda kutafuta kazi ya udereva. Maisha yakaenda hivyo. Lakini kuna msemo maarufu sana wa Kiswahili unaosema pata pesa tujue tabia yako. Haya, hatujui nini kitatokea, lakini Razia amepambana juu ya mume wake Jumanne ili mradi afanikishe. Basi siku moja Jumanne alipokwenda katika ofisi moja hivi inahusiana na magari, Jumanne alipokwenda pale akafanyiwa interview, akaambiwa kesho aje kuchukua majibu. Jumanne alirudi nyumbani kwa furaha sana na kumwambia mke wake Razia, Razia, leo nimekwenda sehemu moja, tumefanyiwa interview ya gari. Kama nitafanikisha nitaenda kumwendesha mkurugenzi wa kampuni ile. Razia akasema, namuomba sana Mwenyezi Mungu, namuomba sana sana Mwenyezi Mungu.
Ndugu mpenzi msikilizaji wa chaneli yangu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Asante.
Basi Razia akasema, namuomba sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akujalie na akuongoze ili upate kazi hiyo. Basi maisha yakaenda hivyo. Yule Jumanne kesho yake ilipofika, akaelekea zake mpaka katika kazi ile. Alipofika kule aliwakuta watu kibao wamepanga foleni na kusubiria majibu yatakayotokea. Basi Jumanne alikaa pembeni na kuanza kusikiliza majibu hayo. Alipofika pale Jumanne alikawa anawasikiliza wale mabosi kitu gani kitaendelea. Basi maisha yakaenda hivyo. Mara kidogo yule mkurugenzi akafika na kuanza kuwafanyia usahili vizuri kabisa. Mkurugenzi alipomaliza usahili ule, alianza kuwaita majina na kuwaambia ingieni ndani, ila kampuni leo itachukua madereva watano tu, hao ndio watakuwa wamefanya vizuri.
Juma kiroho chake kilikuwa kinadunda sana. Jumanne kiroho kilidunda sana kwa kuona kwamba da, sijui itakuwaje sasa, kwani kama nitafaulu au la, maana tuko zaidi ya madereva 100. Wakati huo Zaria kule nyumbani ananyosha mikono juu kwa Mola wake na kumwomba Mungu amjalie mume wake ili mradi afanikishe. Basi mambo yakaenda hivyo. Mara kidogo yule mkurugenzi akaanza kuwaita majina. Wakati anawaita majina, aliita majina yote manne. La mwisho kabla hajaita, Jumanne akawa na mashaka sana. Akasema, da, majina yameshatajwa manne, sijui la tano ni la nani. Kwa bahati nzuri Mungu ni mwema, jina la tano likawa ni la Jumanne. Basi Jumanne alifurahi sana sana, na baada ya hapo wakaingia ndani kwa mkurugenzi, lakini Jumanne alichaguliwa kumwendesha mkurugenzi mkuu. Basi Jumanne siku hiyo alikuwa na faraja sana, alikuwa na faraja isiyo kifani hata kidogo, faraja ambayo huwezi kuitegemea. Yaani alichanganyikiwa na kuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Mambo yakaenda hivyo. Basi baada ya hapo mkurugenzi akawaambia Jumanne, unatakiwa Jumatatu uje kuanza kazi na wewe ndiyo utakuwa dereva mkuu wa mkurugenzi, lakini mambo ya mshahara na kadhalika tutakuja kukwambia Jumatatu. Basi Jumanne akasema, nashukuru sana mkuu, mimi ngoja nikajiandae. Basi Jumanne alirudi nyumbani kwa bashasha kubwa sana, na pale akamkuta mke wake Razia akiendelea kukaanga miogo. Alipofika pale akaanza kusema, Jumanne, mke wangu, karibuni utaacha kukaanga miogo, huku akimtania. Razia akamwambia, kwa nini? Na hii ndio kazi inayotuletea maendeleo na maisha yetu. Akamwambia, ni kweli, lakini nimepata kazi kule ya kumwendesha mkurugenzi, nadhani Jumatatu naenda kuanza kazi. Razia akamwambia, ah, acha mambo yako ya masiara bwana, ni kweli mume wangu? Akamwambia, nimepata kazi ya kumwendesha mkurugenzi, hivyo Jumatatu kazi inaanza. Razia akamuuliza, mshahara kiasi gani? Akamwambia, kwa kweli mshahara hatujaambiwa, ila Jumatatu nitakapokwenda tukiambiwa nitakwambia mke wangu, kwani wewe ndiye kipenzi changu. Basi maisha yakaenda hivyo. Wakamaliza, Jumanne akaingia zake ndani na yule Razia akamaliza miogo ile, wakabaki ndani na kuanza kumwomba Mungu zaidi ili mradi Jumatatu mambo yawe bulbul. Mungu si Asumani, Jumatatu ikafika. Jumanne alijiandaa vizuri na kwenda kazini. Alipofika kazini akakuta gari la mkurugenzi, gari mpya kabisa kutoka Dubai, imeshuka pale, new model ile. Basi akaitwa Jumanne, akaingia katika gari ile full AC, na hapo mkurugenzi akaingia na kuanza kumwambia Jumanne, tuanze misafara yetu. Basi wakati wanaenda katika misafara, mkurugenzi akawa anamwambia Jumanne, mimi nitakulipa shilingi milioni 1 mwisho wa mwezi, lakini kadri utakavyofanya kazi vizuri ndipo nitakapokuongezea mshahara wako. Jumanne alifurahi sana, kitu ambacho hajawahi kukitegemea katika maisha yake, kwani kulipwa pesa nyingi kiasi hicho si swala dogo kwake, na hakuwahi kushika pesa milioni 1 ya pamoja ya kwake. Mara nyingi hushika 20,000, 30,000 kutokana na miogo waliokuwa wakikanga. Basi Jumanne ile pesa ilimchanganya sana kwa kuisikia. Basi akaendesha akamzungusha mkurugenzi. Mwisho wa siku jioni akaja akapaki gari na kumfikisha mkurugenzi nyumbani kwake na kuondoka na ile gari mpaka home. Mkurugenzi akamwambia, hii gari utakuwa unaondoka nayo na kwenda kuilaza huko nyumbani kwenu, lakini uhakikishe iko sehemu salama na asubuhi unakuja nayo. Basi Jumanne sasa akawa anaendesha VX new model nzuri kabisa. Jumanne sasa akawa na vimba katika gari lile.
Kwa kweli lilikuwa linampendeza sana, na akitembea nalo basi huonekana wakishua. Basi Jumanne siku ya kwanza kurudi na gari, akarudi nalo mpaka pale nyumbani. Pale bahati nzuri Razia na wale wapangaji wengine walikuwepo barazani, wakaona gari la kifahari linakuja kupaki. Wale wote walishangaa kwa kuwa hawakujua chochote kinachoendelea. Mara kidogo wanamuona Jumanne anapaki gari na kushuka. Wapangaji wengine walishtuka sana kumuona Jumanne mkaanga miogo pamoja na mkewe Razia, leo mumewe anaendesha gari la kifahari. Wote walishangazwa, lakini Jumanne hakuonyesha tofauti yoyote. Akasalimia na badala yake akamchukua mke wake wakaingia ndani. Wapangaji wakawa wanaulizana, imekuwaje leo Jumanne amepata gari, gari amejifunza lini? Na mara mbona gari lenyewe zuri sana. Basi kama unavyojua tena Waswahili kwa ubuyu na kupenda kujua mambo ya watu. Basi kama kawaida, Jumanne alivyotoka zake hapo akaingia ndani na akamwambia mkewe, ile ndio gari ya mkurugenzi ambayo mimi napaswa kuendesha sasa, nadhani umeiona. Aya, Razia akamuuliza tena, sawa mume wangu, ehe, wamekwambiaje kuhusu mshahara? Jumanne pale sasa akaanza kubadilika, kama ambavyo nimekwambia, pata pesa ujulikane tabia yako. Jumanne akamwambia, kule bwana tumeambiwa mshahara 300,000. Razia alifurahi sana na kupiga vigeregere. Hakujua kwamba mumewe amemwongopea, kule mshahara ni shilingi milioni 1. Basi alifurahi, alisema inatosha tu hiyo, kwa sababu maisha yetu ni magumu. Mimi nikimeki kidogo kwenye miogo na wewe tukichanganya na hiyo, nadhani hapa punde tu tutanunua kiwanja na tutafanya mambo mengine. Basi Jumanne akamwambia sawa mke wangu. Kesho yake ikafika, Jumanne akaamka asubuhi akajiandaa mapema na kuchukua gari pale aliporaza na kuelekea kazini kwa ajili ya majukumu mengine. Wakati huo Razia amemwandaa mtoto kwenda shule na kuelekea sokoni kufuatilia miogo. Maisha yao yalikuwa hivyo ya kupeana kampani na upendo moto moto. Basi Jumanne akaelekea zake huko, akaelekea zake kazini na kuendelea kumwendesha mkurugenzi huyo. Baada ya mizunguko yote ya kumpeleka mkurugenzi, Jumanne wakati anarudi nyumbani, alipofika maeneo fulani hivi njiani, alikutana na binti mmoja mrembo mzuri sana ajulikanaye kwa jina la Rukia. Rukia alikuwa ni binti mzuri sana. Hivyo Jumanne wakati anaendesha gari yake ya kifahari pembezoni mwa barabara ya mtaa, alimuona binti Rukia akitembea kwa madaha. Jumanne amesahau tena kama alishawahi kuapa kwa mkewe kwamba hatochepuka. Basi Jumanne akapiga honi na kumpelekea gari taratibu Rukia. Jumanne akashusha vioo na kumsalimia. Rukia alikuwa ni binti mmoja mrefu mwenye shingo kama ngamia na mwenye shepu nzuri. Rukia aliitikia. Jumanne alianza kumsalimia. Halo, mambo? Safi tu, mzima wewe? Ah, mimi niko freshi. Samahani dada, nikupe lifti basi unakokwenda. Najua mimi ninakokwenda mbali kaka yangu. Utaweza kweli kunifikisha? Hakuna shida, wala usijali. Hii gari ipo na popote unapotaka kwenda mimi nitakupeleka. Basi sawa, nitakushukuru. Nipande mbele ama nipande nyuma? Hapana, usiogope. We panda mbele tu, twende zetu. Hayo ndiyo ilikuwa mazungumzo baina ya Jumanne pamoja na Rukia. Basi Rukia akapanda katika gari ile mbele na kuanza kumwelekeza Juma anapoelekea. Rukia alikuwa akielekea kwenye supermarket moja hivi, alikuwa anakwenda kununua maziwa. Hivyo Jumanne akampeleka mpaka pale. Jumanne alijisahau tena kama anatakiwa arudi nyumbani na kupaki gari. Hivyo alimbeba Rukia na kumpeleka kwenye supermarket hiyo. Walipofika, Jumanne akashuka na kuingia kwenye supermarket pamoja na Rukia. Basi Rukia Akaenda akanunua maziwa, akanunua na vizaga vingine na kuanza kumwambia Jumanne, asante sana kwa kunisaidia, naona uendelee na safari yako, mimi nimeshafika. Jumanne akamwambia, hapana, usijali, mimi nitakusubiri nikupeleke mpaka nyumbani kwako, halafu nikuache hapo kwako, then mimi nitarudi nyumbani. Ah, basi sawa, mimi nitashukuru sana, utakuwa umenirahisishia kweli, maana nilivyochoka si swala la kawaida. Wewe usijali. Basi hayo mazungumzo yalikuwa baina ya Rukia pamoja na Jumanne. Jumanne alipomwona Rukia alichanganyikiwa sana. Alisahau kana kwamba nyumbani kuna Razia mkewe. Alipagawa sana Jumanne na kuona da, hii kweli chombo ya hatari sana hii. Basi Jumanne akamwambia Rukia, hivyo vote bili shilingi ngapi? Kaambiwa shilingi 30,000. Basi Jumanne aliingia mfukoni na kutoa 30,000 akamlipia Rukia na kumwambia okay, twende nikupeleke nyumbani kwako. Basi maisha yakawa hivyo. Jumanne akampakia Rukia na kumpeleka mpaka nyumbani kwake. Rukia alikuwa amepanga sehemu moja hivi, lakini Rukia ana mtoto mmoja wa kike ambaye anasoma darasa la kwanza katika shule moja hivi ya private. Basi alipofika pale akamshusha Jumanne Rukia, akamshusha Rukia, akamshukuru sana Jumanne kwa msaada aliompa. Kwa bahati nzuri Rukia mwanaye alikuwa nje, akamuona akamwambia msalimie. Basi Rukia yule binti wa Rukia akamsalimia, akamwambia msalimie mjombako. Yule binti mdogo wa Rukia akamsalimia Jumanne. Jumanne akasema marhaba. Lakini kitendo cha Jumanne kuitwa mjomba alimaindi sana, akamwambia hapana, kwa nini anite mjomba bwana? Mwambie tu hata baba wa kambo hata nani. Rukia akamwambia mimi naogopa kupigwa bwana, najua nyinyi ni watu wa watu. Basi kutoka hapo Jumanne aliomba namba ya simu na akapewa namba ya Rukia, na Jumanne kuanza safari kurudi nyumbani kwa mkewe Razia. Akaendesha gari taratibu Jumanne mpaka alipofika nyumbani, akapaki gari pembeni na kuanza kuingia ndani kwa ajili ya mazungumzo na mkewe Razia. Maisha yakaenda hivyo. Maisha yalikwenda hivyo. Razia alikuwa anaendelea kukaanga mihogo yake, na baadaye alipomaliza aliingia chumbani na kuanza kuzungumza na mume wake vizuri kabisa na kufanya discussion kubwa. Razia akaanza kumwambia mume wake, mume wangu, unajua mshahara wako wa kwanza 300,000 ya kwanza inabidi tuanze kumeki, na mimi huku najitahidi kumeki 5,000 ili mradi tu maisha yaende. Ukifanya hivyo nadhani tutafanikiwa katika lile lengo ambalo tulilo likusudia. Sawa mume wangu? Jumanne akasema sawa, nimekuelewa, usiwe na wasiwasi kabisa mke wangu. Basi hayo ndiyo yalikuwa malengo yao. Lakini siku ile Jumanne hakuwa sawa kabisa kwenye kichwa chake. Alikuwa anamwaza Rukia kule aliyekutana naye njiani, kwani alikuwa ni binti wa hatari sana, binti ambaye amejazia kila eneo lake la mwili. Basi Jumanne alichanganyikiwa kwa kweli. Basi siku ile wakalala. Kesho yake ilipofika asubuhi, Jumanne akachukua gari kwa ajili ya kumpeleka mkurugenzi. Lakini Jumanne wakati yuko njiani akaanza kutuma meseji katika ile namba ya Rukia, yaani yule msichana aliyekutana naye barabarani jana. Alipotuma meseji, mambo, Rukia akajibu safi tu, za kwako? Akamwambia mzuri, umeamka salama na mtoto? Akamwambia ndiyo, nimeamka salama, sijui wewe na familia. Akamwambia mimi familia haijambo. Basi Jumanne akaanza kuzungumza maneno katika meseji. Akamwambia, da, unajua dada, jana nilivyokuona pale nilichanganyikiwa sana kiasi kwamba hata gari niliendesha kwa unyonge sana. Unajua wewe ni binti mzuri sana, mrembo, mwenye kila kitu, una mvuto, una sura, Una rangi, una kila namna. Rukia akatuma meseji kwa kuonyesha alama ya kucheka na kumwambia, una hatari kaka wewe. Kwa hiyo nikiwa mrembo ndo tunafanyaje? Basi Jumanne akamwambia, unajua ningependa uwe mpenzi wangu kwa sababu nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Rukia akamwambia, nitafute jioni, nadhani nitapata muda mzuri wa kukaa na wewe kuzungumza. Basi Jumanne akamwambia, usijali, nikitoka kazini nitakupitia, ni pale nilipokuacha jana. Akamwambia, we njoo tu pale, wala usiwe na shaka. Akamwambia basi sawa. Jumanne akafurahi sana kwa majibu mazuri ya binti yule Rukia. Akaondoka zake Jumanne kwenda kazini na kumwendesha bosi wake kama ilivyo kawaida yake. Na baadaye alipomaliza mizunguko, Jumanne sasa anaelekea zake kwa yule binti. Badala ya kurudi nyumbani kwa mkewe Razia, sasa huenda kwa yule binti. Basi alipofika pale akapiga honi na akapaki gari. Rukia alikuwa yuko ndani wakati huo binti yake hajarudi. Rukia akatoka zake nje na kumwambia Jumanne, karibu, karibu, wala usijali, karibu tu. Jumanne akaanza kumwambia, hakuna shemeji ndani huko, tusije tukapigwa. Rukia akamwambia, jimbo liko free tu, usiwe na wasiwasi, karibu tu, jimbo alina mwenyewe hili, ndio kwanza watu wanataka wapeleke fomu. Basi Jumanne akaanza kucheka, akakaribishwa ndani. Yule binti akachukua juice katika friji akamwekea Jumanne, akamwambia karibu juice. Jumanne akawa anakunywa huku anamtazama binti yule. Binti alikuwa na manjonjo mazito sana. Alipogundua Jumanne amefika pale, yule binti aliingia chumbani kwake na akatoa nguo zake, akabaki akavaa kanga moja. Alipovaa kanga moja ile, akamwambia Jumanne, samani, naomba unisubiri kwa sababu naenda kukoga kidogo. Basi wakati anapita, kama unavyojua tena, mtu aliyevaa kanga moja inakuwa ni mtihani kweli kweli. Basi yule mwanamke alikuwa na mvuto wa hali ya juu. Ile kanga ilikuwa inaonyesha makario, yaani yakitingishika ya hatari, huku Jumanne amepagawa na moyo wake uchanganyikiwa. Basi yule binti akaenda zake kukoga bafuni, na aliporudi kanga ile ilikuwa imeroaroa maji, hivyo alivyoivaa ilikuwa ni mtihani kweli kweli. Basi Jumanne alivyoona akawa anazidi kuvurugwa na binti yule Rukia. Jumanne anasema, haki ya Mungu nitauawa mie, eh? Hatari hii. Basi yule binti akatoka akaenda zake chumbani akabadilisha nguo akarudi tena sebreni. Rukia alikuwa na mitego ya hatari ya kumtega Jumanne ili amuone ni mwanamume wa aina gani. Basi Jumanne pale denda linamtoka. Aliporudi Rukia akaanza kumwambia, unajua we binti unanichanganya sana, kiukweli nimepagawa sana. Rukia akamwambia, pole, usijali, si tuko wote jamani, na kuchanganya nini sasa? Akamwambia, amna, unajua unanivuruga, yani nashindwa hata nifanye nini. Rukia akamwambia, sawa, nikwambie kitu Jumanne. Akamwambia, sikiza nikwambie, naona saizi ndo umetoka kazini, si ndio? Basi ungeenda kwanza kukoga alafu. Akamwambia, sasa kule unajua nyumbani sijafika, alafu nikikoga huku kule nyumbani anaweza akagundua. Akamwambia hapana, hawezi kugundua, inabidi ukoge kwa sababu una majasho na nini. Ukoge, ukishatoka hapa jioni unaelekea zako kwa mkeo, si unamwambia tu kwamba leo ulichelewa kumpeleka bosi, au unamwambiaje? Basi Jumanne akaregea pale. Yule binti akamwona Jumanne anaanza kuvua viatu. Rukia akamwambia, usivue viatu vyako bwana, mimi kwangu mwanamume avui chochote, kila kitu nafanya mimi. Jumanne alitulia. Basi yule binti akaenda akamfungua viatu Jumanne, akamvua viatu vile taratibu, akaanza kiatu mguu wa kulia, akaja wa kushoto, Akaja soksi, na baada ya hapo Rukia akaja akaanza kufungua vifungo vya shati la Jumanne. Jumanne wakati anafanyiwa mambo hayo akavurugwa kwelikweli, akashikwa na butwaa na kuona da, hii sasa si jambo la kawaida. Basi akamfungua vifungo vyote, na badala ya hapo yule binti akamwambia Jumanne, subiri kwanza. Yule binti Rukia akaingia zake ndani, akatoka na taulo. Kutoka na taulo akachukua mkanda wa Jumanne akafungua na kuanza kumshusha suruali yake. Jumanne alikuwa amevaa bukta ndani. Baada ya kumvua suruali, shati pamoja na viatu, yule binti alivichukua na kuviweka kwenye enga vizuri chumbani kwake. Na baada ya hapo akampa taulo Jumanne, akamvesha, akamwambia haya sasa ingia bafuni huko ukakoge, kwani nyumba hiyo ilikuwa ni self amepanga binti huyo. Basi Jumanne ameanza kupagawa, akasema da, siku ya kwanza tu naanza kupata vitu motomoto kama hivi. Jumanne akaona da, kweli haya ndiyo maisha. Jumanne akaelekea zake akaenda kukoga huko. Alipokoga baada kama ya dakika 5 hivi 4, akasikia odi inagongwa. Baada ya kusikia odi inagongwa, Jumanne akafungua mlango na kuchungulia nani anagonga. Kwa bahati akamwona binti Rukia, naye amevaa taulo na kwenda kuingia katika bafu hilo. Rukia akamwambia, unajua mimi siwezi vumilia kuona mwanamume anakoga peke yake bila ya kujisugua vizuri, nimeona bora nije nikusugue. Basi Jumanne akazidi kuchanganyikiwa kwa kweli. Kutoka pale wakati anakoga sasa, Rukia akaingia katika bafu ile akatoa taulo yake. Rukia akabaki na chupi tupu, yaani kama alivyo na chupi yake ya bikini. Hivyo akachukua sabuni yake na kumuomba Jumanne amsugue vizuri. Basi Jumanne akaanza kuchukua, Rukia akaanza kuchukua ile sabuni na kuanza kumpaka kichwani Jumanne, akaja kumpaka kifuani na akaja kumpaka maeneo ya siri hivi, na akaanza kupaka mapajani na sehemu zote, na akaanza kumsugua kwa dodoki. Jumanne wakati anasuguriwa na dodoki lile akapagawa sana na sabuni ile, akachanganyikiwa. Sabuni inanukia manukato mazuri sana kiasi kwamba Jumanne akasema, da, nilichelewa wapi mimi? Haya sasa ndiyo maisha. Wakati huo kule nyumbani kwa Jumanne, mkewe Razia anaendelea na kuandaa miogo yake kwa ajili ya kesho na kuoshaosha vyombo na kumwandalia mwanaye chakula cha jioni. Razia akawa anashangaa siku hiyo kuona mumewe amechelewa kidogo. Inafika saa 12 lakini bado hajarudi, na kawaida yake kurudi mida ni saa 10, saa 11. Basi akatuma meseji kwa mume wake, kwa kuwa hana shaka juu ya mumewe, anajua walipotoka na wanavyopambana juu ya maisha. Akatuma meseji, mume wangu, mbona leo umechelewa sana? Wakati huo simu ilikuwa iko sebreni. Wakati huo Jumanne anakogeshwa na Rukia bafuni, hivyo hakujua kama meseji imeingia. Basi akaendelea kukogeshwa taratibu. Alivyomaliza, Rukia naye akamuomba Jumanne amsugue kwa mara ya pili, kwani alikwenda kukoga lakini angependa akogeshwe na Jumanne. Basi Jumanne naye akaanza kumpaka Rukia sabuni taratibu na kupitisha maji kila maeneo ya wazi. Basi mambo yakaenda hivyo baina ya Jumanne na Rukia. Basi baada ya hapo Jumanne akawa ana mashamsham sasa ya kibinadamu, roho tena imekwisha badilika. Akawa anapapala sana, akataka kufanya mambo yake humo humo bafuni. Rukia akamwambia, tulia tukoge, tutakwenda chumbani. Basi walipotoka bafuni, Rukia akachukua taulo na kuanza kumfuta vizuri Jumanne. Alipomaliza akamchukua Jumanne na kutoka naye taratibu. Jumanne alipotoka, alipofika sebuleni akachukua simu yake kutazama, akaona message ya mkewe Razia. Razia akamwambia, uko wapi mume wangu, mbona umechelewa? Jumanne akaona hii sasa ishakuwa shida, hebu ngoja nimtumie message ya kumwongopea. Jumanne akaandika, da, leo na mizunguko mikubwa na bosi, hivi saizi hapa tumekwenda Morogoro, ndio tunaanza kutoka huku, hivyo leo nitarudi kwenye saa 3 ama saa 4 usiku. Razia kwa kuwa ana imani kubwa na mmewe na hana shaka hata siku moja, kwani tangu alipotokea huko kwenye miogo hakuwahi kusikia jambo baya, alimwamini na kumjibu, asante sana mume wangu, Mungu akutangulie. Basi Rukia akamchukua Jumanne na kumwingiza chumbani. Alipomwingiza chumbani, Rukia akaanza taratibu kufanya mambo yake. Rukia alikuwa ni binti mjanja sana, ni binti ambaye maisha yake huendeshwa na wanamume, binti ambaye hafanyi kazi, yeye maisha yake ni kuwa na mabwana tu na kuwapiga hela na kuangalia maisha yake mengine. Basi Rukia mapenzi alikuwa anayajua hasa, alikuwa si mwanamke oheahe, alikuwa ni mwanamke ambaye mzuri mwenye kuyajua mapenzi. Basi Jumanne aliingizwa ndani na akawekwa katika kitanda maalumu cha masaji. Hivyo Rukia akachukua mafuta ya masaji na kuanza kumpaka Jumanne na kumfanyia masaji. Jumanne alishtushwa sana na tendo lile la masaji, kitendo ambacho masaji aliyofanyiwa alijikuta anamaliza haja zake pale pale kwenye masaji na hata hajaingizwa kwenye mechi yenyewe Old Trafford. Jumanne alichanganyikiwa sana na penzi la Rukia, kwani Rukia alikuwa ni mwanamke ambaye anajua mahaba na mapenzi, ni mjanja kwelikweli. Basi akamfanyia masaji hiyo, na baada ya kumfanyia masaji hiyo Jumanne akawa anaguna tu na miguno, kwani katika maisha yake hajawahi kufanyiwa kitu kama hiko. Wakati Rukia anampapasa na kumfanyia masaji Jumanne, Jumanne akawa anaguna tu. We Rukia wewe, do, ulikuwa wapi wewe? Rukia akawa anazungumza kwa sauti nyororo, usijali penzi wangu, wewe ndiyo chaguo langu, sina mwingine zaidi yako, nitakufanyia kila utakacho kwa wakati, usijali. Jumanne akawa anachanganyikiwa kwa kweli. Baada ya hapo alipomfanyia masaji, ndipo Rukia akaanza mambo yake sasa, akamshusha mpaka kwenye kitanda, na hapo ndipo mechi ilipoanza. Mechi hiyo ilikuwa na wachezaji mafundi kweli kweli, wachezaji ambao huwezi kuwapima kwa bei nafuu. Rukia alijua madhaifu ya Jumanne, hivyo alimfanya Jumanne kama mtoto mdogo na kumpa kila anachokihitaji kwa wakati. Jumanne alishikwa maeneo ambayo yalimfanya kichwa chake avurugwe kwa kweli na kupewa penzi motomoto. Rukia alikuwa anayajua mapenzi, alimkamata. Vijana wa sasa wanasema alianza kula koni, koni ya Bakhresa kama unavyojua utamu wake. Akaila hiyo koni baada ya kuitafuna na akaanza kubadilisha mambo mengine kabisa. Basi Jumanne akawa ni mguno tu na tabasamu na furaha. Baada ya hapo alipomaliza, alijikuta amekwisha maliza kila haja ya Jumanne. Baada ya hapo alimchukua Jumanne na kwenda naye kukoga kwa mara nyingine. Alimkogesha vizuri na kumfanyia kila kitu kinachohusu katika kukoga, na baada ya hapo alimfuta kwa taulo na kumwambia, haya sasa vaa nguo zako, na kuvalisha ulizokuja nazo. Akamvalisha, akamfunga vifungo na akamvesha viatu. Akamwambia, ningekupuruzia perfume lakini sitaki nyumbani kuwe na ugomvi, hivyo nashukuru mpenzi wangu, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Jumanne akamwambia, dah, ni kweli nimekuelewa, Sasa mimi nitakuwa kila nikitoka kazini nitakuwa napitia hapa, alafu jioni ndio narudi nyumbani. Rukia akamwambia sawa, nimekuelewa bibi wangu, wala usijali. Siku ya kwanza Rukia hakutaka kumwomba chochote, akamwambia we nenda tu. Jumanne akajifanya kutaka kumpa kama 15,000 hivi, yani masimbesimbe yanayobaki kwenye mafuta Jumanne huwa anayapata, lakini akataka kumpa. Rukia akamwambia hapana, nenda, mapenzi sio pesa, mapenzi ni kukubaliana. Basi Jumanne akaenda akawesha gari, akaondoka zake nyumbani mpaka kwa mke wake. Alipofika kule akamkuta Razia yuko ndani anapika dagaa wake pale kwa nazi na kuandaa chakula kwa ajili ya mume wake. Basi walipofika pale wakala chakula kile kwa furaha sana, na Razia akaanza kumwambia mume wake, mume wangu, naona sasa unabadilika mpaka rangi, naona kazi imeshakuwa nzuri. Wakati huo ilishapita kama miezi mitatu hivi hivyo, Jumanne ameshapata mishahara kama ya miezi mitatu hivi. Ingawa alimwongopea mke wake kwamba mshahara 300,000, lakini si kweli. Jumanne alikuwa anachukua mshahara wa shilingi 1,000,000. Basi maisha yakaenda hivyo. Wakaenda kesho yake ilipofika kama kawaida, Jumanne anaelekea kazini, wakati Razia anaendelea na kukanga miogo. Wakati Jumanne anaendesha gari yake kuelekea kazini, akaona message imetumwa na Rukia ikisema kwamba mpenzi wangu, samahani kwa meseji hii. Jumanne akamwambia bila samahani. Akamwambia hapa nimepigiwa simu kule shuleni anaposoma mwanangu, kuna tatizo kidogo. Jumanne akamwambia tatizo gani mpenzi? Akamwambia kule bwana, mwanangu huyu baba yake alikufaga, hivyo mimi mwenyewe napambana kumlipia ada. Hivyo kule tunadaiwa ada kama shilingi 350,000 hivi, kwa sababu nyingine nimekwisha lipa. Kule ada yake ni shilingi 700,000. Hivyo mimi nimemlipia 350,000, nadaiwa 350,000. Hivyo hapa mpenzi wangu mimi sina, kama unayo naomba unisaidie. Jumanne akaona da, virungu vimeanza, lakini kwa show niliopewa jana sio kitu. Kwa kuwa Jumanne alikuwa na pesa zake ameziweka akiba, zile ambazo alimuongopea mkewe kwamba anapewa 300,000, hivyo nyumbani yeye hupeleka 300,000 tu na hizi zingine ubaki nazo yeye. Basi Jumanne akachukua kama 700,000 hivi. Kwa show aliopewa siku ile, aliituma shilingi 700,000 nchwenchwere kwenye Tigo Pesa. Alipofika ile pesa kwa Rukia, Rukia akafurahi sana, akasema naam, hawa ndiyo ninaowataka mimi sasa. Naona mambo yashakuwa bolbol. Leo akija nitamuua huyu. Basi Jumanne akaelekea zake kazini, wakati Rukia ameenda kutoa 700,000 hile na kufanya mambo yake mengine kabisa, hakuna cha ada wala cha nini. Basi Jumanne alipokwenda kazini akazunguka na kazi zake huko. Alipomaliza kama kawaida yake, anaanza kwa Rukia halafu anarudi kwa mkewe. Wakati anakuja sasa, alipofika pale akapiga honi kama kawaida yake, tayari ameshakuwa mwenyeji sasa. Anaenda kuingia na kugonga hodi pale na kuendelea na shughuli zake. Basi Jumanne akagonga hodi na kuingia mure kwa Rukia. Alipoingia alimkuta Rukia amevaa nguo nzuri sana, lakini amevaa nguo nyepesi na ananukia manukato ya udi. Kama unavyojua tena, wanawake ambao wanajua kujifusha vizuri udi. Alimkuta ameandaa chakula kizuri. Siku hiyo alikuwa amepika mtoli wa kuku na ameandaa juisi nzuri sana. Alipofika Jumanne kuingia pale kama kawaida yake, Rukia akaanza kumwambia Jumanne, akamwambia mwanangu bwana, nimempeleka kwa bibi yake, hivyo school basi inamfuata kule kwa bibi yake na kumpeleka shuleni, ili mradi tu tupate kula raha zetu, maana tunaweza tukawa tunafanya mambo yetu alafu yeye anagonga kutoka shule, itakuwa si vizuri.
Jumanne akamwambia, ni kweli unachokisema mpenzi wangu. Sasa basi hakuna shida juu ya hilo. Basi Rukia akamwambia, ngoja mpenzi wangu nikuandae vizuri ili ukakoge. Basi kama ilivyo kawaida yake, Rukia akamvua viatu, akamvua shati, akamvua taratibu na suruali yake, na baada ya hapo naye akajiandaa na kwenda naye bafuni. Alipofika bafuni Jumanne, kama kawaida, Rukia alimwambia, mimi nimekwisha koga, lakini nitaifanya kazi hii kwa ajili yako tu. Basi taratibu Rukia akaanza kumpaka sabuni mpenzi wake huyo Jumanne, na sabuni alimpaka maeneo yote. Alianza katika kifua cha Jumanne, na baada ya hapo akapaka maeneo ya kiuno cha Jumanne na kufika maeneo ya chini ya mwili wake. Jumanne alikuwa anapagawa sana na hali hiyo, alichanganyikiwa kwa kweli. Sasa Jumanne amezama katika dimbwi la mapenzi la Rukia, yaani nyumba ndogo yake. Mchapuko huo sasa. Basi lakini tukumbuke wakati Jumanne ana maisha magumu akiwa anapambana na mkewe Razia katika kukaanga miogo, alitoa ahadi kwamba hatoweza kumsaliti mke wake. Lakini kama wanavyosema Waswahili, pata pesa tujue tabia yako. Jumanne sasa ana mchele, ana pesa. Hayo ndiyo mambo ya dunia. Nikukumbushe ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, kabla hatujaendelea, kama ndo mara yako ya kwanza, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozirusha. Basi Jumanne akaingia bafuni kule, akaanza kufanyiwa kila kitu. Baada ya hapo akatoka akakaribishwa dining room kwa ajili ya chakula. Basi Jumanne akakaribishwa mtoli ule. Rukia alikuwa ni mjanja sana. Akaanza kuchukua nyama ya kuku na kuweka katika mdomo wake na kumfata Jumanne na kuanza kumrisha kwa kutumia mdomo. Jumanne alikuwa anachanganyikiwa sana, kwani vitu ambavyo katika maisha yake hajawahi kufanyiwa. Basi Rukia alikuwa anakunywa juisi katika mdomo wake na kuifumba na kummiminia juisi hiyo kwa kutumia mdomo Jumanne. Jumanne anazidi kuchanganyikiwa. Wakati anamnywesha juisi hiyo, mikono ya Rukia ipo katika kifua cha Jumanne na kumpoza kama mtoto mdogo anaonyeshwa uji. Hali hii ilimchanganya sana Jumanne, akapagawa kwelikweli. Walipomaliza kula, wakakaa pale sebreni. Rukia sasa akaanza kumwambia Jumanne, Jumanne mpenzi wangu, hii nyumba hapa mimi nimepanga, lakini kipindi napanga nilikuwa na pesa, na sasa hivi nimeyumba kidogo kiuchumi. Hapa bwana, hivi vyumba vitatu pamoja na sitting room mimi nalipa shilingi 1,500,000 kwa miezi miwili, yani kwa mwezi 700,000. Hivyo ndani ya miezi 6 hawa ndo wanachukua hela yao. Kwa hiyo 7 mara 6 kama 42 hivi, yani 4,200,000 huwa ndo nalipa ndani ya miezi 6. Kwa hiyo mpenzi wangu unasemaje, ama nirudi kijijini? Jumanne akamwambia hapana, huwezi kurudi kijijini, mimi nipo, wewe ndo kila kitu, sawa? Basi usijali, mimi nitaenda ofisini, nitawaambia wanikopeshe pesa ya mshahara ile, halafu watakata taratibu taratibu, watanipa hiyo pesa, halafu kule watanikata taratibu, hakuna shida. Basi sawa mpenzi wangu. Lakini pia lingine kuhusu yule mtoto, bibi yake hapa kanipigia simu kwamba kule anaweza akastopishwa kwa sababu sasa hivi wanataka ada ya mwaka mwaka. Umeona, na mimi nililipa ile nilikwambia nadaiwa, ndio ilikuwa inaisha mwezi ujao. Kwa hiyo kama utakuwa nayo mpenzi wangu, naomba. Kwa hiyo shilingi ngapi natakiwa? Akaambia kule ada mwaka mmoja pale kama 700,000 hivi. Kwa hiyo ukijumlisha na hiyo utakuwa kama 4,900,000 hivi. Basi sawa, hakuna shida, mimi mpaka Jumatatu nitakupa jibu. Nadhani kesho nikienda nitawaambia, alafu niangalie itakuwaje. Kaambia basi hakuna shida mpenzi wangu. Basi Rukia akawa anaendelea na kufanya mambo yake taratibu akimfanyia Jumanne. Basi pale akamchukua na kumwandaa vizuri na kumpa chakula kile. Baada ya kula chakula kama ilivyo ada, akamuingiza ndani na kumfanyia masaji na kuanza kumpa chakula cha jioni kama ilivyo ada Old Trafford mambo yanavyokwenda. Basi akampa mechi ile. Jumanne akazidi kuchanganyikiwa na mahaba motomoto ya mtoto mrembo mrefu kama ngamia, mwenye shingo kama twiga, mwenye ipsi na makario yenye kutetemeka na kutetemesha moyo wa Jumanne. Kwa kweli alipagawa sana Jumanne. Basi mambo yakaenda hivyo, wakamaliza mapenzi yao na Jumanne kwenda kukoga kama ilivyo ada na kuondoka nyumbani kwa mkewe Razia. Basi Jumanne ilikuwa ndo desturi ya maisha yake. Akarudi nyumbani na kumkuta Razia kama kawaida yake amepika chakula chake na kumsubiri mume wake. Basi mume wake siku hiyo alikigusagusa tu chakula kile, kwani alikuwa amekwisha shiba mtori. Razia alimuuliza mumewe, mbona hauli sana leo mume wangu? Akamwambia, unajua tena mke wangu nishakuwa na mafuta, si unajua tena hela. Sasa hivi napatapata hizi 300,000, si unajua? Akamwambia, kweli mume wangu, naona hauli kabisa siku hizi. Akamwambia, najua tena sometime nikienda na bosi tunaingia hoteli na nini tunakula, kwa hiyo wewe kula tu mke wangu, wala usiwe na wasiwasi yoyote. Akamwambia haya sawa. Mkewe Jumanne yaani Razia akamwambia, mume wangu, sasa tuanze kufanya mipango ya mtoto kumpeleka shule nzuri naye akasome, lakini ukiachana na hilo inabidi tutafute kiwanja ili tujenge na tupate eneo zuri la kuishi. Jumanne akamwambia, masuala ya kiwanja hayo kwanza mke wangu tuachane nayo, kwa sababu mimi kazi yangu subiri wakiniongeza mshahara tutapata hela nzuri, alafu tutanunua kiwanja kwa pamoja, sawa? Wewe uzauza miogo hiyo, hela ukipata tuna meki, na mimi 300,000 nakupa ingine tunanunua mazaga ndani, ila kimoja moja tunaweka. Tusiwe na haraka sana, kwa sababu haya ni maisha tu mke wangu, tutanunua tu, wala usiwe na wasiwasi. Sawa basi, hakuna shida mume wangu, nimekuelewa. Basi kesho yake ikafika, Jumanne kama ilivyo ada anaelekea zake kazini. Jumanne wakati yuko njiani akamtumia message yule bosi wake kuhusu matatizo ya nyumbani, ili mradi apate kukopeshwa pesa hiyo. Bosi wake akamjibu, hakuna shida, tutakupa shilingi milioni 15 kama mkopo, lakini tutakuwa tunakukata katika mshahara wako. Basi Jumanne akasema hakuna shida. Basi walipofika kazini, Jumanne akamwendesha mkurugenzi yule. Ilipofika jioni, mkurugenzi akamwita Jumanne ofisini na kumkabidhi milioni 15 na kumsainisha kumwambia kwamba tutakuwa tunakata 500,000 ama 300,000 katika kila mwezi wa mshahara wako, hivyo wala usiwe na wasiwasi. Akasema sawa, hakuna shida. Kwa hiyo badala ya milioni tutakupa 700,000 na hii 300,000 tutakuwa tunakata kwa ajili ya deni ya ile milioni 15. Akamwambia hakuna shida. Basi Jumanne akachukua ile milioni 15 na kutia katika gari ile na kuanza kuondoka nyumbani. Lakini wakati anaondoka, kama kawaida yake, huanza kupitia kwa nyumba ndogo yake, yani mchepuko wake hujulikanaye kwa jina Rukia, na kule akimaliza mambo yote ndiyo huelekea nyumbani kwa mkewe halali kabisa ajulikanaye kwa jina ya Razia. Basi alipofika kule kwa Rukia, akamkuta Rukia ametulia vizuri. Jumanne akarudi na begi lile lenye pesa akaliweka pale na akaanza kufika sebreni kama kawaida. Basi Rukia kama ilivyo kawaida yake akamvua shati lile na kumvua viatu na kumvua suruali yake, na wakati huo Rukia alikuwa bado hajakoga, naye akaenda akajiandaa, akamwambia twende mpenzi wangu. Wakaelekea bafuni kwa ajili ya kukoga. Walikoga huko kama ilivyo kawaida ya Rukia anavyojua kumsugua mtu kwa dodoki. Jumanne alisuguliwa kwa dodoki, alijisikia raha sana kufanyiwa huduma hizo. Alisuguliwa kila maeneo ya mwili wake na kupakwa sabuni yenye manukato nzuri kabisa. Na baada ya hapo Rukia alimuomba Jumanne naye amfanyie kama ambavyo yeye alivyomfanyia.
Basi Jumanne alimfanyia hivyo. Wakati Jumanne anamkogesha Rukia, alikuwa na wakati mgumu sana, kwani Rukia Mungu amemjalia ana mwili mzuri, ana makalio makubwa na shepo nzuri sana. Basi Jumanne akawa anampaka sabuni Rukia maeneo yote ya mwili, huku akipata faraja ya roho yake. Yaani vijana wa sasa husema akawa anaumwagilia moyo wake. Basi walipomaliza wakatoka mpaka sebuleni na kuanza kupata chakula, na walipokula Jumanne akaanza kumwambia mpenzi wake Rukia, Rukia mpenzi wangu, nina mazungumzo na wewe. Jumanne akamwambia Rukia, na mazungumzo na wewe. Rukia akamwambia hakuna shida mpenzi wangu. Akamwambia uliniambia swala la kodi, alafu uliniambia swala la ada ya mtoto kule, si ndio? Akamwambia sawa, lakini tukumbuke yule mtoto ni wa Rukia ambaye Jumanne amuhusu chochote kile, na yule mtoto ana baba yake huko. Lakini Jumanne aliliingia hili ili tu kudumisha penzi lake baina ya yeye na Rukia. Basi idadi pesa aliyokuwa akihitaji Rukia kwa hesabu ilikuwa ni 400,000, 4,900,000 hivi, yaani 700,000 kwa ajili ya ada ya mtoto, 4,200,000 kwa ajili ya kodi ya nyumba. Basi kutoka pale Jumanne akafungua begi lake kwa kutaka sifa kabisa, akatoa milioni 15 alizokopa kazini, akachukua milioni 10 akamkabidhi Rukia, akamwambia ada utalipa ya miaka 3, kalipe kule, na hapa kodi naomba ulipe ya mwaka mzima. Kama kodi ilikuwa milioni 4,200,000, tunapata milioni 8,400,000, si ndio? Ehe, kule ilikuwa 700,000 na kwa milioni 1,500,000. Kwa hiyo tukijumlisha hapo tunapata milioni 10, inabaki kama 100,000 hivi. Kwa chukua lipa, mimi sitaki tabu. Nahitaji mwanao asome kwa raha na wewe ukae hapa mwaka mzima bila shida, mimi nipate raha. Basi akatoa milioni 10 Jumanne. Katika briefcase yake ikabaki milioni 5. Akatoa nawe milioni 5, akamwambia chukua hii milioni 3, hii milioni 1 utafanya shopping yako, alafu hii milioni 2, moja utaenda kukununulia simu nzuri ya kisasa, lakini milioni 1 nyingine tutanunua vyakula hapa nyumbani. Akatoa milioni 3. Wakati huo Jumanne akabaki na milioni 2, yani milioni 13 iliisha pale pale. Basi Jumanne akabakisha milioni 2, akamwambia hii hapa sasa naomba ukae nayo kama akiba, mimi naomba 500,000 tu hapo. Hiyo milioni 1,500,000 weka kama akiba yetu hapa kwa ajili ya umeme na vyakula, kama vitaisha tutanunua. Rukia akafurahi sana, akasema naam, mimi ndio nawataka watu kama hawa, nifanye mambo yangu mimi ya kimaisha. Rukia akamwambia sawa mpenzi wangu. Alipotoka hapo Rukia akaona leo ni siku mwafaka, sasa ngoja nimfungulie kitabu cha show show ili mradi ajue dunia ikoje. Basi Rukia kama ilivyo kawaida yake akamchukua Jumanne na kumwingiza ndani, akamfanyia masaji. Siku hiyo Rukia akawa sasa ni hodari wa kufanya kila kitu. Jumanne alipelekwa ulimi katika kila sehemu ya mwili wake, kitendo ambacho Jumanne alipagawa sana. Rukia alichukua ulimi na kupeleka katika masikio ya Jumanne. Alichukua ulimi Rukia kunyonya mpaka pua za Jumanne. Rukia alichukua ulimi wake kusambaza katika kila engo ya mwili wa Jumanne na kumwonyesha mahaba yasiyo ya kawaida, huku Rukia akilia kwa mapenzi, wakati Jumanne akibubujikwa na machozi kwa mahaba anayopewa. Rukia anafanya yote hayo kwa maslahi yake, ajali chochote, anaangalia kipato kinaingia. Basi maisha yakaenda hivyo, mambo yao yakaenda hivyo, na maisha yakawa mazuri kiasi hicho. Basi mambo yakaenda, wakamaliza shughuli hiyo.
Jumanne akarudi nyumbani kwake akiwa na shilingi 100,000 katika ile milioni 15. Aliacha hela yote kwa Rukia na kurudi nyumbani na 100,000. Basi alipofika nyumbani alimkuta mke wake, akamkabidhi 100,000, akamwambia hii naomba ukanunue vitu vya ndani ili maisha yaendelee. Wakati Jumanne ameenda kwa mkewe kule, Rukia sasa akachukua zile hela milioni 14,500, yani milioni 14,500,000, akaziangalia akasema, ehe, hii milioni 4 naenda kununua kiwanja ama milioni 3, halafu hii nyingine naanza ujenzi. Basi Rukia kesho yake tu akamtumia message Jumanne akamwambia, leo sije, nimepata dharura kidogo, naenda kumuona mama shamba mara moja, ila kesho utakuja. Jumanne akamwambia sawa, hakuna shida. Basi yule Rukia akaenda huko maeneo ya Chanika. Kwa bahati nzuri akapata kiwanja cha shilingi milioni 2. Hivyo akabakiwa na milioni 10 na milioni 12,500,000. Basi ile akaita mafundi, Rukia akaanza ujenzi taratibu wa vyumba viwili na sitting room na choo. Akawaita mafundi, akanunua vifaa pale na kuanza ujenzi. Rukia akaendelea kufanya ujenzi huo vizuri kabisa na watu wakawa wanajenga. Yeye Rukia akarudi nyumbani na kuendelea na maisha yake. Kesho kutwa yake ilivyofika, Jumanne akaenda mpaka pale kwa Rukia. Ikawa hivyo, anapewa mapenzi moto moto kila siku, maisha yakaenda. Basi baada ya hapo Jumanne akawa amefollow in love kwa Rukia. Siku moja bwana, ilikuwa ni siku ya Jumapili, Jumapili ambayo ilikuwa imeingia katika mwisho wa mwezi, yani kama tarehe 2 hivi, wakati Jumanne ameshapokea mshahara wake. Basi alipopokea tu ule mshahara, Jumanne hakufika nyumbani, akaenda kumchukua Rukia na kwenda naye kwenye kumbi ya starehe. Hivyo alimwaga mke wake kule Razia muuza miogo kwamba mimi nakwenda kulala kazini leo na mkurugenzi, tunakwenda kwenye shughuli. Basi Razia alimwamini kwa kuwa ni mumewe, akamwambia hakuna shida. Basi siku hiyo ndiyo akaenda kuruka kwanja, vijana wa sasa wanasema kula bata na Rukia. Wakaenda kwenye nyumba ya starehe huko, wakafanya mambo yao katika pabu kubwa kabisa, wakaluka kwanja. Ilipofika mida ya saa 5:30 akapanda katika gari na kurudi naye Rukia mpaka pale nyumbani kwake. Na siku hiyo bwana Jumanne alilala kwa Rukia. Jumanne alikuwa amelewa sana siku hiyo, alikunywa mapombe makali sana, kula manyama, alikuwa amechoka sana. Basi alijikuta amelala, ameamka saa 4 alfajiri, saa 4 asubuhi, kiasi kwamba siku ile ilikuwa ni siku ya Jumapili, kesho yake ni Jumatatu. Hivyo mkurugenzi alikuwa na safari muhimu sana ya kikazi ambaye alitakiwa afike Morogoro mapema, na alimwambia bwana Jumanne awai kazini mapema ili mradi awai kikao Morogoro. Lakini siku hiyo alikuwa amelewa sana kiasi kwamba wote wawili hakuna aliyekumbuka mwenzie kumwamsha. Hivyo alijikuta saa 4 asubuhi ndio wameamka. Da, ilikuwa mtihani. Jumanne anainuka anatazama saa ni saa 4 asubuhi, na bosi alimwambia awai saa 10 alfajiri ili mradi waende Morogoro. Mkurugenzi bosi alipoangalia, Jumanne alipoangalia simu yake alikuta miskuru si chini ya 30 ya mkurugenzi, lakini kwa kuwa yeye alikuwa amelewa hakusikia chochote. Basi alivyoona akasema, da, leo kazi ipo. Akachukua simu na kumpigia mkurugenzi. Mkurugenzi akawa anakata anakata, hakujibu chochote. Hivyo mkurugenzi akachukua gari nyingine na dereva mwingine wakaenda huko. Mkurugenzi alikasirika sana siku hiyo, na badala yake Jumanne alipoona mkurugenzi apokei simu alichukua gari na kwenda ofisini, na alipofika ofisini aliambiwa mkurugenzi amekwisha ondoka. Jumanne alipagawa kidogo. Basi mkurugenzi alichukua dereva mwingine na kwenda naye kwenye kikao. Aliporudi aliandika barua na kumwambia Jumanne, kuanzia leo kazi basi.
Naona hauko makini na kazi. Jumanne alilia sana na kububujikwa na machozi na kuwaza sana, akasema da, itakuwaje? Basi Jumanne alipotoka pale hakwenda kwa Rukia sasa, akatoka mpaka nyumbani kwake kwa mkewe, yani Razia. Alipofika pale hakumwambia chochote kinachoendelea kwa kuwa aliona da, ni mtihani ameusababisha. Akafika pale mkewe Razia akamuuliza, mbona leo mume wangu uko tofauti sana? Akamwambia hamna, da, kuna mambo tu yametokea kazini huko, kuna watu wameiba hela na nini, hivyo tumesimamishwa kazi yote. Yaani Razia alisikitika sana, da, mume wangu, kwa hiyo waibe watu hela watu wengine, msimamishwe na wewe kwa nini? Ah, ndo hivyo mke wangu, tumesimamishwa ofisi nzima, kwa hiyo ngoja kwanza tusikilizie kama tutaitwa basi sawa. Razia akamwambia basi sawa, hayo ni mipango tu ya Mungu, tuendelee tu na shughuli zetu hapa za kukaanga miogo na kadhalika, au unasemaje mume wangu? Akamwambia da, yani nimeshasahau masuala ya kwenda kufata miogo kwa kweli. Da, laiti kama ningekuwa na pesa ndani nyingi ningefanya mambo mengi. Wakati huo ndani wana shilingi milioni 1 tu ya akiba, yeye na mkewe, hawana tena pesa nyingine yoyote, kwani pesa zote alikuwa akitumia na Rukia. Basi na kule bosi alishamkopesha milioni 15, hivyo hata stake yake ambaye ilikuwa ni NSSF yote haikufika kiasi kile. Hivyo bosi alimwambia pesa niliyokukopesha ndiyo NSSF yako, basi kazi hakuna tena. Basi Jumanne akawa tena ameloa, vijana wa sasa wanasema haelewi chochote kinachoendelea. Jumanne anawaza afanye nini. Basi ilipofika asubuhi, Jumanne akamwambia mkewe, ngoja nitoke kidogo, kuna sehemu naenda kuangalia kazi sehemu nyingine. Basi akatoka akaelekea kwa yule mwanamke ambaye ni mpenzi wake, nyumba yake ndogo ijulikanaye kwa jina Rukia. Alipofika kwa Rukia, Rukia akamuuliza, Jumanne, mbona jana sijakuona? Akamwambia da, jana bwana nililewa sana, kama nilivyotoka hapa nimechoka sana. Akamwambia mbona leo umekuja na mguu sasa, haujaja na gari? Akamwambia ni kweli, najua bosi amekasirika hivyo amenisimamisha kazi, ameniambia kazi basi mpaka atakaponitafuta. Rukia akaanza kukunja sura, akamwambia amekwambia kazi basi, sasa tutaishije hapa mimi na wewe? Jumanne akamwambia ndio hivyo mpenzi wangu, nivumilie mpaka nitakapopata kazi nyingine, maisha yaendelee. Rukia akamwambia sikiliza wewe Jumanne, mimi sipo hapa kwa ajili ya kuvumilia watu, mimi nipo hapa kwa ajili ya maisha yangu. Hivyo nikuvumilie wewe ukae ndani humu kama roboti, huna hata shimia, tutaishije mimi na wewe? Na kuomba kama huna kazi ondoka ndani kwangu. Ah, Jumanne akamwambia Rukia, wewe ndio unanifukuza mimi ambaye nimekulipia ada, nimekulipia kodi ya mwanao, ada ya mwanao, kodi ya nyumba mwaka mzima, unanifukuza? Rukia akamwambia Jumanne, hiki sio chumba chako, baba mwenye nyumba hakujui wewe humu, we ni takataka tu humu, unakuja na kuondoka. Hii ni nyumba, ni chumba changu nimepanga mimi, hivyo na kuomba uondoke, usinitie nuksi hapa, sawa? Umenielewa ninachokuambia? Jumanne akamwambia da, kweli Rukia, lakini kumbuka Rukia nilokufanyia. Akamwambia wewe nikumbuke nini? We mi babangu, kwani lazima uwe na mimi? Kama una kazi hapa usije, mimi nahitaji pesa hapa. Unakuja hapa una pesa kwa nini? Mimi naomba uchukue time zako bana, usinichanganye Jumanne, nitakuitia mwizi. Ah, Jumanne akachanganyikiwa, akasema Rukia, leo unafikia kunambia mimi maneno hayo? Yaani utaniitia mimi mwizi? Da, Rukia, mbona una hatari sana? Akamwambia hakuna cha hatari, yaani hapa mimi sikuhitaji na sitaki nikuone, umenielewa vizuri? Hivyo nakuomba haraka sana uondoke, la sivyo nitakupigia simu polisi waje kukuchukua, unataka kuniibia hapa. Ah, basi Jumanne akaondoka zake taratibu, huku akibubujikwa na machozi, akilia na kuwaza kitu gani afanye. Basi akarudi zake nyumbani.
Rukia akawa anazungumza peke yake, anambia huyu mwanamume bwege kweli, hili linaleta mambo yake ya kipumbavu hapa, huna hela unakuja kwangu ili iweje? Mshenzi mkubwa yule. Basi Jumanne akarudi zake nyumbani kwa unyonge kwa mkewe. Wakakaa na mke wake, mke wake akamwambia, Razia akamwambia, sikiliza mume wangu, yote hiyo ni mitihani ya dunia, hivyo usijali. Hichi tulichokipata milioni 1 kwa muda uliofanya kazi, ulichokileta nyumbani ndio hichi, wala hakuna shida. Tuvumilie, Mungu atakupa kazi sehemu nyingine, tutafanya malengo yetu makubwa, usijali mume wangu. Basi mke wake akawa anachambua dagaa pale na kupika na kumwambia, basi kesho inabidi mimi nifate miogo, wewe uanze kukaanga. Jumanne akamwambia, sawa mke wangu, najua. Basi Jumanne akawa na mawazo na kufikiria mambo mengi sana, kwani alimwahidi mke wake hatomsaliti, lakini amemsaliti. Lakini haitoshi, Jumanne alipata milioni 15, zote ziliishia kwa mchapuko na kusahau kwamba alikuwa ni muuza miogo, na hivyo ilikuwa ni nafasi ya yeye kujikwamua na mkewe. Lakini yote hayo aliyasahau na kuingia katika dimbwi la mapenzi ya mwizi yule wa kimahaba ajulikanaye kwa jina la Rukia. Basi mambo yakaenda hivyo. Rukia kule akatafuta bwana mwingine tena, akaanza kumleta pale nyumbani kama ilivyo kawaida yake, yeye mpango ni pesa tu. Basi siku moja Jumanne akamwaza Rukia kwa mahaba yale, akaona bora mimi niende tu, kama atanifukuza tena basi. Basi siku hiyo ilifika mida kama ya saa 1 hivi jioni, Jumanne akaelekea zake mpaka kwa Rukia. Alipofika pale njiani na akafika pale, akawa anawaza jinsi gani ya kuingia. Basi akakuta mlango umefungwa, akagonga. Wakati anagonga akamkuta mwanamume ametoka na kufungua ule mlango na kumuuliza, we ni nani? Basi akamwambia nina shida na Rukia. Mara kidogo Rukia ndani akasikia, akamwambia hilo ni nani linakuja saa hizi, mimi niko na mpenzi wangu hapa. Kuchungulia akamuona ni Jumanne. Akamwambia hivi wewe mwanamume una akili timamu? Humu ndani kuna mwanamume mwenzio mwenye pesa zake, sio wewe mpumbavu mpumbavu hapa. Usiniletee nuksi nimekwambia. Da, kitendo kile Jumanne kuona kwa Rukia kuna mwanamume mwingine kilimuuma sana kwa kweli, na alichanganyikiwa. Akamwambia Rukia, umefikia mimi kuniambia maneno hayo juu ya yote niliyokufanyia? Rukia akamwambia nenda huko bwana wewe, kwani wewe mimi babangu, chukua time huko, achana na mimi. Basi Jumanne akarudi. Wakati anarudi Jumanne akasema, ama kweli maisha haya yana mafunzo makubwa sana kwangu. Nilimdharau mke wangu na kumuona ni wa kawaida tu, kumbe pesa zile ningemtilia mke wangu, nikamvesha vizuri, nikamlisha vizuri, mke wangu angekuwa mzuri na kufanya malengo yetu mazuri. Nimesomesha toto nisilolijua lenye baba yake, na mwisho wa siku mwanangu anadhalilika, hata peni na kalamu, peni na madaftari ya kwenda shuleni ni tabu. Kweli maisha, pata pesa ujulikane tabia yako. Jumanne akawa anasikitika sana na kuwaza mambo mengi sana. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi hii, mimi ndiyo mtunzi wa simulizi hii nijulikanaye kwa jina la Mengi. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tumejifunza nini? Tusidharau wake zetu tunaotoka nao chini na kupanda nao juu, kwani anayekuvumilia kwa ziki ndiye rafiki, akufahaye kwa ziki ndiye rafiki, Waswahili husema. Mkewe na Jumanne amemvumilia sana Jumanne. Wameuza muogo, ameweka pesa, wamekata leseni, wamekwenda kusoma, amepata cheti, amepata kazi na kupata pesa. Amemwona mkewe hana maana na kwenda kwa midanga ya nje ambayo haina faida yoyote kwao. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi wasikilizaji wa simulizi hii, tujifunze sote kwa pamoja. Nimetunga simulizi hii ili tupate kujifunza kitu kwamba tunapokuwa hatuna pesa tunarudi kwa wake zetu, na tunapopata pesa tunakwenda kwa midanga ambayo haina mfano. Kwa kweli tuwe makini sana katika hili, kwani haya ni maisha na malipo ni hapa hapa duniani. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana katika chaneli yangu.